Baba mzazi wa marehemu Revocatus John anasema mwanaye alitumwa dukani na mama yake mzazi, lakini hakuonekana tena licha ya juhudi za kumtafuta hadi mwili wake ulipookotwa ukiwa umeharibika.
Tulipomkuta ni kama vile akuuawa akiwa pale, maana amebebwa ameletwa pale, maana kama vile alikuwa amefichwa hivi kidogo. Mwili dokta amethibitisha kuwa ameingiliwa sehemu zote mbili na shingo yake ikiwa imenyongwa hivi na mkono wa kushoto hivi aliuvunja na akiwa ameumia sehemu mbalimbali za mwili. Wamempiga kichwani hapa ameumia, na jicho lilikuwa linatoa damu pamoja na pua ilikuwa inatoa damu pamoja na mdomoni ilikuwa inatoa damu.
Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Kyaya wanalitaka jeshi la polisi kuimarisha usalama katika mtaa huo ambao kwa siku za hivi karibuni umegubikwa na matukio yanayohatarisha usalama wa raia.
Maana hata juzi kati kuna na kijana mwingine alitekwa akatelekezwa hapa barabara kuu inayotengenezwa sasa hivi.
Kuna uhalifu mwingi humu kijijini, mkibandia, wezi, yani tabia mbaya nyingi zimejaa.
Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie kati swala hili kwa kasi mno, kwa sababu hali ni mbaya, hali ni mbaya. Na hivi sasa watoto wamefunga, je, wakifungua?
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro ametembelea eneo ambalo marehemu anasadikiwa kufanyiwa ukatili huo na kisha kutembelea wafiwa, ambapo amelitaka jeshi la polisi kuwakamata mara moja washukiwa wote wa tukio hilo.
Na katika hili kamateni yoyote ambaye mnamsuspect. Kuwa suspected ni jambo la kawaida. Kule kule ndio tutachambua huyu huyu hapana, huyu hapana, wewe baki. Lakini kamata wahuni wote, kamata, tutajuana kule kule kwenye polisi kule.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya ya Bukoba amewataka wananchi wa mtaa huo kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuzuia vitendo vya namna hiyo kujirudia tena. Mariam Emily, Star TV, Bukoba.